Kwa majina ni Dennis Kikwae, shuleni Butere Boys. So game ya leo ijakuwa ngumu juu nikawa walikuwa wamekuja kama washa give up, so si tumechukulia, tumetake advantage na tuka utilize chances zetu. So si tutarudi camp tukiongoja game next. Obviously inaweza kuwa kesho ama Wednesday. So Wakenya pia watarajie ushindi kutoka kwa sisi. Ni focus tu, tumefocus kuanzia game ikianza hadi dakika ya mwisho, kuna kitu ingine. Na ile tumeonyesha tunataka hiyo win.
Kwa jina ni Moses Shalo. Leo tumecheza na timu ya Highway na vijana wamecheza vizuri. Tumepata mabao 4. 4 goals. I think this one is our second last match within our group stage. Tuko group A and tumebaki na mechi moja kucheza. Yafaa tucheze na timu ya Uganda inaitwa Amus. Defending champion wa FEASSSA last year. So tunapoongea saa hizi, tunataraji vijana watajikaza na kupambana, so kwa sababu tungependa kumaliza kwenye nafasi ya kwanza kwenye hii group A. Yeah.
But I thank God to get 3 points. So we are waiting for the next match against Uganda. Si kwa game zenye baki kitu tunataka tu ni only 3 points. This time because tuko home itakuwa a big advantage kwetu. So kitu tunataka ni to defend your trophy na itakuwa happy sana kwetu cause last year tulitokea kama number 2. So this time tunataka tutoke kama number 1.
Kwanza nashukuru Mungu for the win. Kobala si timu rahisi. Tumekutana nao nationals and tunacheza nao leo pia, tulikuwa kundi moja and we thank God for the win, for the support from our fans. One game at a time. Focus now shifts tomorrow. We are playing against Ugandan team tomorrow, our last group match. We're still going back to the drawing board. We need the points. We don't know the result of the other side. So bado tuko kwa mashindano, but our target remains the trophy. That is what we are going for. That is our target, and I want to urge our fans waendelee kujitokeza, wasupport wasichana, and we are
It was a nice played on our side. It was not an easy game for us, but for us we have learned and also we gave all our best. For my team, we did all the best that we can showcase. And for me and on my side, the game was okay and we played what we can showcase on.
Kwa majina Julius Aminga, mkufunzi timu ya wasichana Kobala. Kulingana na jedwali ilivyo, labda hatutaweza fanikiwa kufika katika nusu fainali, ijapo katika hiyo mechi tulikuwa tukicheza na wachezaji ambao wako na tajriba ya juu kabisa. Ukiangalia kikosi cha Butere is 90% national team, na ni kama tumecheza na national team tu. Kwa hivyo kuwashikilia hadi hilo bao moja kwetu ni hatua kubwa tumeipiga, na iwapo tungepata nafasi nyingine hatungependa kuwashinda, lakini tungependa kudraw nao kwa sababu ni hatua moja.
Our found challenges that we have got yellow cards. Most of our starting players are on suspension, but we hope to get 3 points in the next game because our players will be back. Yeah.
Oh, how many players were you missing? Your key players?
We are missing our key players. The captain Owen is missing. The attacking midfielder Owen Mukisa is missing. Nyonyi Ntono is also missing. So Musingu has given us a challenge, but we hope to win the next game because they will be done with the yellow cards, with the suspension will be done. So that has been our game today. Yeah.
By name Edrisa, a goalkeeper of Budosia Secondary School. I'm just from the game. It was 0-0. We got the points. The game was a bit tough, but we tried to improve on the passing. We tried to pass the game, to pass the ball, and according to the game, to previous games we've been playing, this game is showing that even though we made a draw, but the possession was good.
Imekuwa poa, imekuwa 50-50. Tumepata chance zetu, wamepata zao.
Si hatujatumia zetu, but tunashukuru God kwa hiyo point moja ametupatia. Hope hizo game mbili zimebaki tuchukue hizo point 6.
We have played against Amus College, Budo Uganda, ni champions wa Uganda. Tumepata 0-0, so we are at 7 points. So it means for us to qualify for the semis, we need to win the two matches. We have to beat Amus, we have to beat Kicukiro from Rwanda. So ni kuweka tu bidii, haijakuwa game rahisi. That's why we have tried all we could, lakini bao hazikuwa zinakuja. Nashukuru tu pia vijana wamejikaza. They are a very good side in terms of technical ability, in terms of how they contain the ball. So I'll just thank God for giving us a point. That point might help us somewhere because we are also not sure if the other opponents will win all the remaining matches. So ni kuweka prepare for the next match na kuensure.